Vidogo sana. Ya, kwa sisi kufunga magoli matatu sisi wenyewe tunaona ni ndogo, lakini tunamshukuru Mungu kwa ushindi ambao tumeupata na God amebless. Tumeweza kushinda leo na kwa za ndani kabisa ni kwamba ndo tunaongoza ligi. Hivi mnaelewa?
Ah, hiyo tunajua.
Mnajua kwamba tunaongoza ligi na wanajua kwamba tukiwa tunaongoza ligi kushuka ni habari nyingine. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi tuko vizuri, tunarudi kwenye hali zetu za kawaida. Maana kiukweli kabisa uongo dhambi, tulikuwa tunaishi maisha magumu magumu kidogo, lakini sasa hivi at least na tunaomba Fred wakati analeta jezi alete na makote, kwa sababu hichi kilele kushuka baba mpaka aje hata aje na magreda hatushuki. Umenielewa? Tulichofanyia Geita leo ni tumempa ambacho anastahili. Umenielewa? Ukiona siku mtu tumempiga saba hapa ujue amestahili kupigwa hizo goli saba. Kwa hiyo sisi tunampa mtu kile ambacho anakitaka kwa wakati sahihi. Tumeanza ligi, hao yaliyopita huko nyuma yashapita, lakini tumeanza ligi, tunaongoza ligi mpaka sasa hivi kwa magoli matatu, hatujachafua gazeti, tuna clean sheet, tuko vizuri na mzungu kacheza leo
Kucheza kwake umemuona leo kwa mara nyingine tena, Unamzungumziaje?
kabisa. Kwanza swala la mzungu, kwanza watu wajue mzungu ni wetu sisi kama mashabiki. Mzungu ni wa kwetu sisi hapa. Wao wana watu wana rangi nyeupe lakini sio wazungu. Ila mzungu ni wetu sisi, na sisi tumempokea, na sisi tumempenda, na sisi tunatamani kila siku tukicheza aendelee kucheza. Umenielewa? Sasa hivi mchezaji maarufu Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, sasa hivi anaelekea Afrika ni mzungu kaka. Kila atakapopita mlete mzungu, ah, mlete mzungu. Oh, wameimba wakaona anatukomoa. Kumbe sisi tumechukulia kama fursa na tunaimba kweli kweli sasa hivi. Yaani kuna dakika zikifika lazima tupige hicho kidude. Mlete mzungu. Ah, hatujamaliza wana Simba, mlete mzungu. Yule mzungu ana baraka kaka.
Eh?
Yule mzungu atakuja kuwafunga watu midomo. Yule mzungu atakuwa na baraka kubwa. Mimi binafsi yangu nina imani naye. Yaani mimi binafsi yangu mimi nina imani naye. Sisi kidogo watu ambao at least tumepita pita kwenye academic kidogo, tumecheza cheza mipira kidogo, sasa hivi ni wasemaji kidogo, unajua at least tunaelewa. Yaani ukimuona mtu anasema ya huyu ni mchezaji. Kwa hiyo mimi mzungu nina imani naye. Ni swala la muda, apewe muda. Mzungu ana mikimbio, mzungu anakaa kwenye position, umeelewa? Mzungu bado, yani kuna bado. Kwanza angalia anacheza dakika ngapi? Na sisi tunafurahi sisi tukimwona tu uwanjani hata asipogusa mpira. Na tunaomba Ally Kamwe amwekee mzungu wetu mambo 10 yake. Yaani mzungu awe na mambo 10 yake Peke yake, hata asipocheza awe na mambo 10 tu.
Peke yake.
Sisi ndio tunachokitaka.
Hata akipasha tu.
Yaani vyovyote hata asipoonekana benchi awe na mambo 10. Mzungu ndio superstar pekee Tanzania. Ndio nakwambia hivyo popote utakapopita. Na sisi tukitaniwa mlete mzungu tunasema ana balaa huyo, wao wenyewe ah, wajinga tunawatania lakini wakasiriki. Sisi tunafurahi, mzungu ni fahari yetu. Umenielewa? Ni fahari ya wana Simba, tuna enjoy.
Unadhani ni nini ambacho kwa wakati huu bado mzungu hajakuwa nacho mpaka watu bado hawana imani naye, akiwemo baadhi ya mashabiki wa Simba? Nini ambacho hajafiti mzungu mpaka bado watu hawana imani naye?
Kwanza watu wanaamini kila kwenye swala la uzungu, wanajua mpaka uwe mchezaji lazima upige ulime kidogo watu wawili watatu kidogo na nini. Mimi nakumbusha mchezaji mmoja Drogba, wakati anaanza kuingia kwenye timu kucheza, watu walikuwa hawana imani naye, wakampa maneno tofauti tofauti, lakini kocha anaelewa kwamba huyu ana kitu gani. Leo hii hakuna mtu ambaye amfahamu Drogba Tanzania, duniani kote. Umenielewa? Kwa hiyo binafsi yangu mimi unajua Watanzania wengi tume